Weka tu pamoja na hivi chupa kwenye. Tokea nikwambie kunywa chai hadi sasa hivi umechukua muda gani ukipiga hesabu? Si unapiga picha, tazama time wewe. Unauza nini dada? Hapana. Kipimo chako si namba 19. Tumeandika saa, lazima tuandike saa 19:14, si ndio?
Saa 10 dakika 14 kama isomeki vizuri.
Haya, saa 10 dakika 14, tufanye 15. Hesabu mpaka sasa hivi ni muda gani?
Saa 1 2, 3, saa 1 kama na nusu.
Na nusu. Haya, sasa ushauri wangu, hadi leo ni siku ya ngapi umetumia dawa?
Leo siku ya 13.
13 kama ulivyosema mwanzo, 13, 13. Kipimo cha kwanza kinaonyesha mstari ulikuwa uko wiki, si ndio?
Ndio.
Haya, tumepima baada ya dakika saa 1 na dakika
Na nusu.
Una mawazo gani dada yangu? Au umevurugwa? Yaani saa 1 unaanza kuitafuta muda wa saa 10 mpaka saa hizi. Kumshukuru Mungu tu, kama kuna vitu stress unamwachia Mungu, kichwa kinakuwa na amani, lakini ukiweka kichwani usimuonyeshe mtu dhaifu. Saa 10 saa hizi tuna saa 11 na dakika 57. Tufanye masaa 2, tufanye masaa 2. Mimi nakushauri mambo mawili. Hii chai niliyokupa naweza nikaipata siku ya Jumatano, kama uwezekano utakuwa nao ungetumia. Kama huna, kwa kipimo hichi ambacho nakipata sasa hivi tumesogea kwa asilimia kadhaa, nafikiri utapiga picha uone. Ukinywa chai kwa muda wa siku nzima unaweza ukaenda kwenye miezi 3, kwa hiyo dawa yako gharama yake itapungua, yaani matumizi yake itapungua. Badala ya kula mara tatu utakula mara moja. Cha minti asubuhi, 4 saa 2, 4 5 saa 3, sawa? Kwa muda wa miezi 3 utakuwa umepunguza ule muda wa matumizi ya dawa, lakini vile vile utakuwa umepunguza bajeti, huenda labda ungeongeza dozi, lakini dozi inakusukuma. Lakini kosa kubwa ni kukutana. Mwambie mzee akuvumilie ili tuwe na uhakika kama mtu yuko sawa. Kwa hiyo hadi dakika 4 tunatafuta mstari wa positive, na hichi ni kivuli tu. Kama tungekuwa tuna uhakika ukaa hizo raundi 5 ungepata negative pure. Kwa hiyo ushauri wangu ni kama una swali niulize, kama huna nikutakie jioni njema na safari ya kurudi Tabata.
Hiyo Jumatano nakuja kwanza, Jumatano nakuja Alhamisi au nakuja tu Jumatano kabisa.
Nakwambia naweza mimi nikachelewa. Sasa usipoteze time yako, hata kama ukipata Maana yake unaweza ukaendelea kutumia pasipo mimi kuwepo. Ndio maana nakwambia before, yani uje Jumatano ili uchukue, Alhamisi udamke ufuate hiyo process.
Uje Jumatano udamke.
Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Sasa mambo ya foleni, so leo nimekaa kwenye foleni zaidi ya masaa 2.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukajikuta wewe unawahi, mimi nachelewa, ukapoteza ile time ambayo nimekuonyesha jinsi